Bima ya afya ya jamii CHF iliyoboreshwa.
Sasa inapatikana katika mikoa yote ya Tanzania.
Jiunge sasa na bima ya afya ya jamii, yaani CHF iliyoboreshwa.
CHF iliyoboreshwa kwa afya familia yako. Jiunge sasa we.
Wananchi, ni muhimu sana kufahamu kwamba mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa, yani CHF iliyoboreshwa, ipo katika ngazi nne ndani ya mkoa, kwa maana ya zahanati, vituo vya afya, hospitali za halmashauri au za wilaya na hospitali za rufaa za mikoa. Ile ya zamani ilikuwa kwamba imejikita katika eneo tu lile ambalo mwananchi anatokea, yani zahanati husika au kituo cha afya husika, lakini hii hapa imepanua wigo wa maeneo ambayo mwananchi anaweza kupata huduma akifuata taratibu hizo za rufaa. Lakini ukiachia hilo, ni kwamba katika hii CHF iliyoboreshwa imeweza kupanua wigo pia wa mafao au kitita cha mafao, kwa maana kwamba kwa sasa inamwezesha mwananchi kuweza kuhudumiwa katika huduma za uchunguzi kama x-ray, ultrasound, lakini pia kuweza kupata dawa za muhimu zote. Ukiachia hilo, ni kwamba mwananchi huyu anaweza kutoka katika ngazi tofauti tofauti akitumia kadi moja pasipo yeye kuweza kubugudhiwa na mwananchi. Lakini ukiachia hilo tena, la msingi ni kwamba fedha inayotumika katika uchangiaji ni kiasi kidogo, shilingi 30,000, ambazo hii ukiweza kutumia vianzia mbalimbali kama kuku mmoja kwa hivi sasa ana range kiasi cha shilingi 25,000 mpaka 30,000. Debe la mahindi, debe la mpunga. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wale ambao wanajihusisha na masuala ya ukulima, wale wanaojihusisha na masuala ya ufugaji, wale wanaojihusisha na masuala ya uvuvi, hiyo anaweza kabisa kununua CHF yeye na mwenzi wake pamoja na watoto wanne wakaweza kupata huduma kwa kipindi cha mwaka mmoja katika ngazi nne ambazo nimesema. Lakini kitu cha muhimu kabisa kwa wananchi ni kwamba huu mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa, yani CHF ulioboreshwa, umetengenezewa mfumo wa tehama mzuri sana. Huu mfumo wa tehama una uwezo wa kufanya utambuzi wa mwananchi yoyote aliyopo katika eneo lolote nchini. Na hivyo ni kwamba ukiachia zile ngazi nne nilizosema, kwa maana ngazi ya zahanati, ngazi ya kituo cha afya, ngazi ya hospitali ya wilaya na ngazi ya rufaa ya mkoa, na hata kitoka nje ya mkoa, mfumo wa tehama tulionao una uwezo wa kutambua kwamba huyu mwananchi ametokea eneo gani, na kwa kutumia mfumo huo huo kuweza kuzirejesha fedha katika mkoa husika ambapo mwananchi ameweza kufanya usajili wake. Kwa hiyo huu ni mfumo mzuri kwa wananchi, na niwaombe tu wananchi wote wajiunge, kwa maana utaweza kuondoa ada mbalimbali ambazo zilikuwepo katika mfuko wa afya ya jamii uliopita. Ewe mwananchi, sisi tumejipanga, jiunge tukuhudumie.